Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
She said she don't wanna leave me lonely. She do, she do, she do, she do, she do, she do.
Nilisha pia bora nijipongeze, naona yamekwisha. You make me fall in love.
Usibie nadeka mwali kosha roho wanichanganya, eti nimemlambisha ananambia chumbeza sukari nampatia shuga sukari.
Alita Chamala.
Anaweka wa Oringado momo oya mama Dangote.
Le général
Baby, baby, ai, ai, ai. Uwe subiri shela tai tai.
Aha. Kwa wale watu ambao wana kumbukumbu nzuri mwaka jana kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na kuendelea, nilikuwa na kasumba ya kuja kuwaletea orodha ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri au walikuwa wanafanya vizuri kwa mwezi husika. Kama mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, nilikuwa na kasumba hiyo ya kuja kuwaletea wasanii 10 waliofanya vizuri kutokea hapa nchini Tanzania, na tulikuwa tunaangalia data kutokea mtandao wa YouTube. Lakini baadaye kwenye mwezi wa 12 hivi kidogo nikakausha, baadhi ya watu wakahisi huenda Middle Simba hataki tena kutuletea hiyo orodha, ila sababu kubwa ilikuwa ni kwamba wasanii walikuwa ni wale wale, so nikaamua kuwapa muda kidogo, waachie magoma, waachie madude, alafu huenda tunaweza tukapata top 10 ambayo kidogo imebadilika. And this time around nimekuja na orodha ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube kutokea hapa nchini Tanzania kwa mwezi wa pili, na hakika hii top 10 ya sasa hivi imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Jamani, yule ambaye alikuwa anakuwa wa pili utashangaa awe wa pili tena, aliyekuwa anakuwa wa kwanza hatuwezi tukajua, utashangaa awe wa kwanza tena kwenye hii orodha, hatujui. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kukaa kwa kutulia, hicho kitu cha kwanza hicho. Kama kuna mahali unawashwa, jikune faster, alafu kaa kwa kutulia, usikilize orodha hii kuanzia msanii wa kwanza mpaka wa 10. Lakini hapa tutaenda kwa descending order, tutaanzia msanii wa 10 mpaka msanii wa kwanza. So bila kupoteza muda, naomba tuanze na nambari 10. Nambari 10 kwenye hii orodha ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi wa pili, nambari 10 inakamatwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni CEO wa record label ya Kings Music Records, anaitwa Ali Salehe Kiba. Anaitwa ALIKIBA, amekamata nafasi ya 10 kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, kumradhi, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 28 ya mwezi wa pili, ameingiza jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 2,200,000, 2.2 million plus views, na namba hizo zimemwezesha kukamata nafasi ya 10. Tukiangalia ALIKIBA kwa mwezi wa pili hajaachia ngoma yoyote, lakini mwezi wa kwanza yeye mwaka huu aliachia ngoma yake ya kwanza kabisa kwa mwaka huu ambayo ilikuwa ni Infidel. Iliachiwa Januari 18. So hiyo imemsaidia na kumwezesha kukamata nafasi ya 10 kwenye hiyo orodha, kwa sababu wa watazamaji ambayo iliwaingiza kuanzia Februari 1 mpaka Februari 28 ndio wameisaidia kukamata nafasi hiyo ya 10. So ALIKIBA anakamata nafasi ya 10. Yeye mwaka huu ameachia ngoma moja ambayo ni Infidel, lakini pia ameachia zile live version na vitu vingine kama hivyo. So navyo pia kutazamwa tazamwa vimemsaidia na kumwezesha kukamata nafasi ya 10 na kuwa miongoni mwa wasanii wachache ambao wako kwenye hii orodha. Nambari 9 inakamatwa na msanii wa muziki wa rap, tunamzungumzia Darasa. Kumbuka tu Darasa ameachia albamu yake inayoitwa A Slave Become a King mwishoni mwa mwaka 2020. So watazamaji wake pia wamemsaidia Darasa kuingia kwenye hiyo orodha. Watazamaji ambao albamu hiyo imewaingiza kuanzia Februari 1, lakini pia ameachia video ya ngoma kadha wa kadha, kama mwishoni kabisa mwa mwaka 2020 aliachia video ya Proud of You akiwa na ALIKIBA, lakini Februari 5 aliachia Video ya ngoma yake inayoitwa Waiter, nayo pia imemboost na kuwa kwenye hiyo orodha na kukamata nafasi ya 9. Nambari 8 inakamatwa na hawa ni waimbaji wa muziki wa dini, muziki wa Injili, wanaitwa Zabron Singers. Hawa ndo waliimba ile ngoma ya tumeuona mkono wake Bwana Mungu mwana na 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 na. Wanaitwa Zabron Singers. Hawa pia wanatazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube, na nikijaribu kuangalia hapa walitoa wimbo wao unaoitwa Sweet Sweet miezi kama mitatu hivi iliyopita, na nyimbo zao zingine ambazo waliziachia nyuma huko zimewasaidia pia kuingia kwenye hiyo orodha ya wasanii ambao wametazamwa zaidi kwa mwezi wa pili, yani kuanzia Februari 1, ngoma zile zile za kule nyuma zimeingiza watazamaji ambao wamewafanya Zabron Singers wakamate nafasi ya 8. So hakuna janja janja hapa. Mimi wana kauli yangu moja inasema always numbers don't lie my friend. Utadanganya kwa ma video clip, utaedit watu wamejaa na kushangilia, utachukua sijui kelele za wapi, lakini tukija kwenye namba hizi ndugu yangu, namba huwa hazidanganyi, na huu sio mchezo wa chumbani. Hiki ni kitu ambacho kila mtu anaona. Nafasi ya 7 inakamatwa na msanii wa muziki huu wa Bongo Flava kutoka hapa hapa East Africa, anaitwa Faustina Charles Mfinanga maarufu kama NANDY. NANDY amekamata nafasi ya 7 baada ya kuingiza jumla ya watazamaji kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mpaka tarehe 28 mwezi wa pili zaidi ya watazamaji milioni 4.9. Ana 4.9 million plus views huko. Nafasi ya 6 bila kupoteza muda anakamata Lava Lava. Lava Lava tukiangalia mwezi wa pili ameachia project zake kadha wa kadha. Ameachia ile EP yake ya Promise. Humo ndani kuna ngoma kama Basi Tu, kuna ngoma kama Wale Wale, kuna ngoma kama Far Away featuring Diamond Platnumz na magoma mengineyo huko. So huenda EP yake pia imemboost na kumwezesha kukamata nafasi ya 6. Na NANDY tukiangalia mwezi wa kwanza aliachia mawe kadha wa kadha huko. Ukijaribu kuangalia mwezi wa kwanza NANDY aliachia ngoma kama Number One akiwa na Joeboy Odhe kutoka huko nchini Nigeria. Mwezi wa kwanza huo huo pia, sio mwezi wa kwanza kumradhi, aliachia mwezi wa pili, ilikuwa ni Februari 26, video ya leo leo, audio akaiachia mapema kabisa, lakini video akaiachia Februari 26. So ngoma hizo pia zimemwezesha NANDY kukamata nafasi akiwa na jumla hiyo ya watazamaji milioni 4.9, huko Lava Lava akikamata nafasi ya 6 akiwa na jumla ya watazamaji au views milioni 5.4 plus. Tunaenda kwa wale wasanii watano ambao wamefanya vizuri zaidi mwezi wa pili au mwezi Februari kwenye mtandao wa YouTube. Tunaangalia data kutoka mtandao wa YouTube. Nafasi ya 5 inashikwa na anajiita Muhindi wa Kusini Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Muda si mrefu anakwenda kuachia albamu yake mpya inayoitwa Definition of Love, ufafanuzi wa upendo. Yeye kwa mwezi wa pili ameingiza jumla ya watazamaji milioni 7.2 na hajatoa ngoma mpya. Ngoma zake za zamani still zimetazamwa zaidi mwezi wa pili kuanzia Februari 1 mpaka Februari 28. Ameingiza jumla ya watazamaji milioni 7.2. Nafasi ya 4 imekamatwa na msanii wa muziki huu wa Bongo Flava ambaye pia ni CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize. Yeye ameingiza jumla ya watazamaji milioni 12.6 kwa mwezi wa pili. Kumbuka Harmonize ameachia project kadha wa kadha. Kuna video ambayo aliachia Januari 20, video anajikosha, imemboost pia na kumwezesha kukamata nafasi ya 4, lakini pia ana video ambayo ameiachia mwezi wa pili, ilikuwa ni Februari 26, All Night aliachia video pamoja na audio. Hiyo pia imemboost na kumwezesha kukamata nafasi akiwa na jumla ya watazamaji milioni 12.6. Tunaenda kuangalia wale wasanii watatu ambao wamefanya vizuri zaidi kwa mwezi wa pili kwenye mtandao wa YouTube. Tunaenda kuangalia ile top 3 kwa wale ambao walisoma St. Kayumba, wale wanafunzi watatu bora ambao wanafanya vizuri katika shule fulani, basi walikuwa wanapewa zawadi ya madaftari au penseli. So tunaenda kuangalia wale wasanii watatu ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube, na hawa tutawapigia makofi kuanzia watatu, wa pili mpaka wa kwanza. Nafasi ya tatu inashikwa na anaitwa RAYVANNY Vivan Boy aka Chui, unaweza kumuita pia Daddy.
Anakamata nafasi ya tatu baada ya kuingiza jumla ya watazamaji milioni 25 kwa mwezi wa pili peke yake. Narudia tena, kwa mwezi wa pili peke yake. RAYVANNY mwaka huu ameachia albamu yake, nadhani unalifahamu hilo, inaitwa Sound from Africa. Tarehe 10 ya mwezi wa pili aliachia video ya ngoma yake ya Kiuno, nayo pia imemboost na kufika nafasi ya tatu. Lakini tarehe 24 mwishoni kabisa mwa mwezi wa pili akaachia video ya ngoma yake inayoitwa Number One Remix akiwa na Enisa all the way kutoka huko nchini Marekani, nayo pia imemboost na kushika nafasi ya tatu. Ni anakamata nafasi ya tatu. Albamu yake pia imemsaidia sana kukamata nafasi ya tatu na kuingia kwenye orodha ya wale wasanii watatu ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi wa pili. Makofi kwake tafadhali.
Baby, baby, ay, pepeta uno, nipe mambo ya gizania.
Anaitwa RAYVANNY Vivan Boy. Nafasi ya pili. Jamani, nafasi ya pili inakamatwa na mtoto mmoja mdogo sana, anaitwa Zuhura Othman maarufu kama ZUCHU.
Kwa maana ikipanda ni balaa, aisukari.
Anakamata nambari 2 kwenye hii orodha baada ya kuingiza jumla ya watazamaji kwa mwezi wa pili milioni 25.9. Kumbuka tu mwezi wa kwanza aliachia video ya ngoma yake inayoitwa Sukari, bonge moja la video, lakini hata audio yake pia mapokezi yake yalikuwa sio ya nchi hii, that's why ameingiza watazamaji wengi kiasi hicho kwa mwezi wa pili. ZUCHU sio msanii tena wa kawaida, ni msanii mwingine sasa hivi. Januari 30 aliachia video ya ngoma yake ya Sukari ambayo mpaka sasa ina watazamaji zaidi ya milioni 13. Unaweza kupima ukaona ZUCHU amekuwa msanii anayewatingisha mpaka wasanii wengine wakubwa kutokea hapa Afrika ya Mashariki. So anashika nafasi ya pili kwenye hii orodha baada ya kuingiza jumla ya watazamaji milioni 25.9 kwa mwezi wa pili. Nafasi ya kwanza imekamatwa na nafasi ya kwanza imekamatwa na anaitwa Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Makofi kwake tafadhali. Ujamaa amekuwa akikamata nafasi ya kwanza mwaka jana. Hakuna mwezi ambao msanii yoyote alithubutu kumng'oa, hata kama hajaachia ngoma. Huyu mwamba ye nafasi ya kwanza huwa ni yake. Video za nyuma zimekuwa zikitazamwa kwa mwendo ule ule, na video yake moja inaitwa Wa aliachia mwaka jana, lakini still up to now inaingiza watazamaji wengi kweli kweli na kumwezesha kuwa msanii ambaye anatazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa miezi yote kuanzia mwaka jana, mwaka juzi, mwaka juzi yake, mwaka huu. Tusubirie tuone mwezi wa tatu hali itakuwaje. Diamond Platnumz anakamata nafasi ya kwanza baada ya kuingiza jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 33 kwa mwezi wa pili peke yake. Makofi kwa mara nyingine tena kwake tafadhali. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.